Jina naitwa Ida Theodore Mbuifushi. Sawa, ina maana hapa sisi changamoto letu kubwa hapa kivuko chetu hapa kwa sababu mwaka 1998 walitengeneza makaravati, kwa hiyo maji yakawa yamepita sawa. Sasa makaravati mengi yamezibwa na nyasi, sawa. Kwa hivyo kufika hivi maji yameanza kupasuka ovyo ovyo na kuharibu barabara. Sasa maji yakizidi hapa barabarani, kwa hiyo hakuna kuvuka mtu yoyote. Kwa hiyo kuna kama wale wanaojua kuogelea wanawavusha watu kwa pesa kubwa. Ndio maana changamoto yetu huku sisi biashara ngumu, gharama zinazidi kutokana na hapo palipokuwepo pachafu hapo. Kwa hiyo ndio maana unaona wanafunzi wengi hawasomi kutoka Ukulungu kwa kushindwa pale kivuko hakuna. Sawa.
Muda mrefu sana sasa hivi tunateseka, barabara mbovu, watu wanakosa kufanya shughuli zao za hapa na pale. Mvua ikinyesha wanafunzi hawaendi shule. Sawa. Zamani magari tulikuwa tunapanda Ruaha, lakini sasa hivi magari hayafiki Ruaha, inatugharimu pesa shilingi 5,000 kutoka Ruaha kufika hadi stendi. Sawa. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana.
Tumeipata sasa jinsi ya kupita kipindi cha masika. Kiangazi haina tatizo, kiangazi haina tatizo, masika inatuletea kero kubwa sana, mapikipiki, hata usafiri tunashindwa kusafiri sasa hivi. Yalikuwa inaingia mabasi mpaka Ruaha sokoni. Sasa hivi wananchi tunateseka, tunatembea mpaka Mzerezi kufuata usafiri kwa ajili ya hiyo kipande hicho tu kidogo hicho cha barabara. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa upendo wenu mliokuja, hasa tunamshukuru hasa zaidi mheshimiwa wetu mbunge kama amepata kilio chetu, basi hicho kilio akiweze kukifanyia kazi na sisi tupate urahisi wa kupita njia hii.
Daraja yalibomoka kidogo, kuna makaravati yaliharibika kwa kusababisha kwamba vijiji sita vya upande ule kukosa mahitaji muhimu kutoka maeneo ya mjini. Kwa hiyo ukawa na hiyo changamoto kubwa. Kwa hiyo mawasiliano yalikatika asilimia kubwa. Kwa hiyo baada ya kufanya mawasiliano na serikali na Mheshimiwa DC pamoja na mkurugenzi, kaonekana kidogo mchakato wetu wa serikali kupata fedha na kurekebisha ile barabara kwa muda itaweza kuchelewa. Pesa zipo lakini lazima zifuate utaratibu. Kwa hiyo nikiwa kama mheshimiwa mbunge, kwa kuangalia shida za wananchi wangu, basi niliwiwa kuamua kutoa vyombo vyangu pamoja na gharama zangu za mafuta na madereva na kila kitu kuhakikisha kwamba lile eneo linafanyiwa kazi ili kuepusha hiyo adha inayokuta wananchi wa eneo lile. Na kazi imeendelea vizuri na mpaka ikifikia kesho nafikiri itakuwa imekamilika na ile barabara itakuwa inapitika. Lakini mpango mkubwa wa serikali, mimi nimeamua kunusuru kwa kipindi hichi ambacho mvua zitakuwa zinanyesha kwa wingi, kunusuru watu waendelee na shughuli zao za kibinadamu kipindi tunasubiri mchakato wa serikali kuja kumaliza lile tatizo kwa ukubwa wake, kwa maana kusitokee tena lile tatizo. Kwa hiyo utaratibu ni kwamba fedha zitakapotoka tutajenga makaravati makubwa na tuta litapandishwa liwe kubwa kuhakikisha kwamba hiyo adha haitokei tena. Lakini baada ya hapo nimepata muda wa kuja tena kwenye eneo ambalo tulijenga daraja kubwa kidogo yenye thamani zaidi ya bilioni 1, lakini kulingana na mvua za mwaka jana kidogo changamoto zilikuwa ni kubwa, katokea mmomonyoko, madaraja tena yakawa hayatumiki. Kwa hiyo baada ya vyombo vile nimetoa maelekezo kwa vijana wangu na wananchi wenzangu.
Shughuli za maendeleo katika wilaya yetu ya Ulanga. Kwa mwaka ambao umeisha ni mvua nyingi sana ambazo zilinyesha takriban nchi nzima. Miundombinu yetu ya barabara iliharibiwa sana, yakiwemo madaraja makubwa na madaraja madogo na kukatika kwa barabara, hali iliyopelekea wananchi wengi kupata shida kubwa sana katika kutekeleza majukumu yao na shughuli zao za kibinadamu kwa ujumla. Nikiwa katika utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa mbunge katika tarafa ya Ruaha, katika mto Ruaha ambao unasumbua sana kutokana na shughuli za kilimo pamoja na mafuriko ambayo yalinyesha katika mwaka uliopita. Mto umekuwa na tabia za kuhamahama na kusababisha adha kubwa katika kwa tuta ambalo lilikuwa linazuia yale maji yasipite. Hali hii imesababisha wananchi wengi wameshindwa kuvuka upande wa pili, takriban vijiji 6. Jitihada za mbunge zimefanyika kurudisha ile miundombinu ambayo sasa hivi tunaendelea nayo kwa takriban ya siku 5, na baada ya hapo tunashukuru tena Mheshimiwa mbunge ambaye ameleta jitihada nyingine katika maeneo ya Ikangao ambao uharibifu huo huo ulifanyika na mvua nyingi zilizonyesha mwaka uliopita. Licha ya jitihada za serikali zinaendelea na bajeti yake zipo zinaendelea, lakini Swala la serikali lina milolongo yake na taratibu zake zinazoendelea, hali iliyofanya mbunge kuona kwamba tukiendelea kusubiria huko itasababisha wananchi bado kuendelea kuteseka, ambapo ameweza kutoa vifaa vyake seti zote tatu kuvileta maeneo ya site na kuvileta maeneo ya huku Ulanga.